Ni jamii. Walikuwa wanatembea Kenya kama macowboy, wakitumiwa kama bot, wanasukumwa huku, wanasukumwa huku.
Hata kazi wanalipwa
Saa hii wanasema wamesukuma Wajaluo, wametusukuma na mkono ya njaa,
na wanakula pamba.
wametusukuma tumepata nini? Ama ni sisi ndio wanatunyonya? Kama sio Raila, Ababu Namwamba angejulikana Kenya hii. Kama sio Raila, wakati Wetangula alipigwa na ule nani, si ni Raila alimpeleka hospitali? Walio wanaongea tu hapa ngeko ngeko ngeko, waongee vitu yenye ni reasonable. Ya pili, ujumbe imeingia saa hii kama Esther Passaris, huyu slay mama huyu anakaa kama tomboy. Esther Passaris leo amejitokeza wazi akisema ati baba hatapata hiyo kiti. Kwani hiyo kiti ni ya baba yake? In fact, who is Esther Passaris? Esther Passaris alidanganya wasichana Masilei Queen kwamba alidanganya Masilei Queen ati akiwa ginene, akiwa woman rep, Masilei Queen watapata dawa ya kupiga piga nayo nyuma ikuwe ginene. Wameona wakati wa maandamano, sisi tuko kwa barabara, Passaris anapaka kokobata ato kingine kokangoa kokobata, anapaka hiyo vitu huko ndani. Sasa hii anasema ati Raila hawezi pata kiti ya AU. Esther Passaris, omba Mungu. Raila Amolo Odinga kuna macho akikuangalia na akiangalia nao miti inakauka. Wewe akikuangalia unageuka uji. Hiyo mimi naongea kuhusu Agwambo Thiringinyoke huko Nea. Esther Passaris, mkono yenye mekulea, yenye mekubeba, yenye mekulisha, yenye mekutunza, usiwahi lipisha mabaya na mazuri yenye mtu amekutendea. Ya pili, mimi nataka kuongea kuhusu hii mambo ya succession ya baba. Jana venye Okanga amesema, Raila Amolo Odinga alisema hauwezi rithi bibi ya mtu kama mzee bado ako hai, unless mzee amekufa ama mzee amekwambia ameginene ventilation haifanyi kazi. Saa hii mambo ya sijui Oparanya Joho nani, wachaneni nayo. Saa hii hiyo ni simu yangu, hiyo ni simu yangu na rekodi.
Order bwana.
Saa hii mambo yenye iko, wachaneni na hii mambo ya kupiga piga ati Joho Oparanya, Joho Oparanya, wote wako kwa nyumba moja, lakini obvious Oparanya atapewa, na venye amesema Wajaluo wataongozwa na Mjaluo, hiyo ni uongo. ODM ni national wide party ya nchi yote. Mtu mwenye baba ataonyesha siku moja, awe ni Mkamba, awe ni Mkisii, awe ni Mjaluo, awe nani, ndio tutafuata kama watu ODM, sababu ODM ni nyumba kubwa. Ya mwisho, tuko ndani ya Mombasa kidogo, spika tafadhali. Tuko Mombasa, Mombasa, Kilifi, kuna watu wanampinga huyu anaitwa Ngao, Juma Ngao, Sheikh Juma Ngao. Watu wa Kilifi, wacheni niwaambie, huyu Sheikh Juma Ngao ni mtu ametumwa na Mungu kwenyu. Wengine wanaisema kiangoa, Sheikh Juma Ngao atakuwa chairman wa Kilifi, mpende msipende. Sababu gani? Sheikh jana alikuwa na baba Kwale, huko Kwale wenye wanampiga Sheikh Kwale wote tunakuja kuwafanyia kanyonga kanyonga. Sheikh ataongoza Kwale, atakuwa huko waki... Asanteni sana.
Sawa. Order, order, mtu nani kidogo.